Hello guys, leo nikaamua nijirekodi zangu hapo bila filter. We, hey, ila confidence. But it's fine, it's all good, that's me. Haya, kujeni leo tupike very simple pilau kwa kutumia viungo vichache sana tena vya unga. Hapo nikawa nimetia zangu vitunguu maji, sijasubiri vya golden what oh what, nikatia nyama. Nataka hiyo nyama ikaangike na hivyo vitunguu, ndio maana sijasubiri vitunguu vibadilike sana rangi. Because hii pilau nimeambiwa na boyfriend wangu nipike, na anapenda nyama iwe imekaangika haswa. Sasa masharti na vigezo kuzingatiwa. Nikawa nimetia viazi vichache sana kama tu ushahidi, because mimi sio mpenzi wa viazi, ila si unajua pilau na viazi. Haya, nikawa nimetia kitunguu saumu. Sisi wa Uswahilini vitunguu saumu bwana, tukitwanga kwenye huu mchi huaga hatutupi hiyo kwenye mchi, tunakorogea humu jikoni, alafu ndo tunaitoa ile kwenye kiu, wait, kwenye kiuri. Nilikuwa nachanganya kusema kiuri na kinu. Unajua sisi Uchagani ukisema kinu ni matusi makubwa sana. Wachaga wenzangu, si mnaelewa nini maana ya kinu eh? Kwa hiyo ni kiuri guys. Nikawa nimetoa kwenye kiuri hapo nimetia humo. Sasa hapo boyfriend akawa ameniambia, mama, kuna sehemu naenda, kuna issue naenda kuongea na mtu ya kazi. Mimi ni nani nikatae mambo ya pesa, Mchaga mimi? Kaambia nenda baba, hamna shida, dakika 10. Haya sawa, utanikuta. Hapo nikawa nimeanza kuweka viungo vyangu. Nimeweka hapo hiliki ya unga, then huo mdalasini wa unga, hapo mwishoni nikaweka pilau masala. Ehe, kila kitu nilikwambia ni cha unga. Kasoro hiyo binzari nyembamba ndo nimeweka hiyo nzima nzima. Aya, tukoroge sasa. Ninapokoroga jamani, na hilo dela langu kama paroko. Anyway, basi tukoroge tu ili mradi vitu viingie. Tuweke sasa mchele. Tumeweka mchele, tumemaliza kuweka mchele, tumekoroga, tunatia mkubwa jiko aka chumvi. Haya, hapo tunaweka supu yetu ambayo tulichemshia nyama, then tunahamisha upishi wetu kwenye mkaa, kwa sababu chakula cha wali au pilau mimi napendaga kiive kwenye mkaa jamani, inakuwa ina ladha nzuri kuliko ikiwa kwenye gesi moja kwa moja for me, lakini kila mtu na mapenzi yake. Wakati nimebandika chakula pale kwenye mkaa, nikasema ngoja nikakate kachumbari, lakini we jamani, kitunguu kinaumiza macho. Unalia, yani bora uumizwe na mapenzi kuliko kuumizwa na kitunguu machoni. I'm kidding. Basi tumepindua upilau wetu hapo, tuangalie maji yashakaukia. Ehe, hapo sasa tunaweza tukapalilia juu ili mradi tupate yale mahaba. Unajua mahaba ya mume wewe. Hapo tumepalilia, zingatia mkaa. Mara pap, mahaba hayo hapo. Unajua mahaba ya mume wewe. Sema sasa juu nyama zilikuwa nyingi. Basi nikasema ngoja nimpigie boyfriend nimwambie chakula tayari, mbona urudi? He, piga simu, piga simu haipokelewi. Baadaye nasikia simu imepokelewa, nikasikia kasauti kwa mbali kanasema, baby, naomba ya mwisho kabla hujaondoka. Nikasema he, jamani, kwani wanaume wanatakaga nini? Kwa hiyo jamaa alienda kula ndo aje kula. Anyway, ngoja nijipakulie msosi wangu mimi nile, nishibe kwanza, akili yangu ikae sawa, alafu ni focus na mambo mengine, maana wanaume wamenishinda. Unaona kombe la maji ya baridi hilo ninavyolishushia hapo, nikilala nikiamka siwazi tena wanaume kudadeki.